Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Hapa wenzetu unamsikia Barack Obama wa Marekani walikuwa wanazungumza habari ya Obamacare. Hawa wengine walikuja bwana, namna wanavyolitazama, mimi nataka kutoa mfano tu. Wanajiunga katika mfuko ule na kujiunga katika mifuko hii tunazungumza hapa. Wanazungumza, wanafika mahali wanashindana na sisi kwamba familia lazima iwe na daktari wake. Na kujiunga katika mifuko hii inazungumza hapa ni mtindo wa kisasa wa kuishi huku duniani. Hapa leo tunakuja kuzungumza habari ya CHF iliyoboreshwa. Ngoja nikwambie the basic contradiction ambayo tumeipata, na kama hatu address hiyo, uwe na hakika kwamba hata hiyo ya shilingi 30,000 itashindikana. Kwa nini? Watu wanakataa kwenda hospitali, wanakataa kwenda kule kutibiwa na kutumia hii mifuko tunazungumzia, kwa sababu akienda pale hospitali wanamwandikia OS. OS maana yake out of stock. Anaambia mkuu wa mkoa, mna haja gani ya kwenda kule hospitali? Na nikienda pale hospitali naambiwa dawa hakuna. Huku nyuma huku tumezungumza habari ya integrated logistics systems. Madaktari mnafahamu na mganga mkuu wa mkoa unafahamu. Integrated logistics system inamwezesha mganga mkuu wa wilaya na wa mkoa na viongozi wote wanaohusika katika hilo eneo nazungumzia kubainisha magonjwa yote yanayopatikana au yaliyoko katika eneo husika. Kwa hiyo nenda kakae pale ili tukiagiza dawa zile ziwe zinalingana na zinafanana na aina ya matatizo tulionayo. MSD ilikuwa inakaa Dar es Salaam. MSD makao yake makuu ni hapa Tabora. Kwa hiyo swala la kwamba dawa hazipatikani halipo. Hapa tunaye Rais Dynamic Dr. John Pombe Magufuli. Ana move kutoka kwenye bajeti ya bilioni 30 anakwenda mpaka bajeti ya shilingi bilioni 268. Ngoja nikwambie hela zilizoletwa hapa kwetu. Hela za hapa tuna vituo vya afya 14, vingine vimekarabatiwa na vingine vimejengwa pale. Pamoja na hospitali ya Nzega kule changanya vyote pamoja. Na kituo hapa kwetu manispaa ya Tabora hapa. Hapa maili 5 tuna kituo ambacho kinaendelea kujengwa pale. Ofisi ya mkuu wa mkoa imemstation mtu pale kusimamia pale. Bilioni 5.8. Bilioni 5.8 zimewekwa pale. And that's why nasimama hapa kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa wa Tabora kumsaluti rais wetu. Kumwambia rais, sisi tunaridhika na namna unavyofanya. Sio hivyo tu, yako makundi ambayo tumeambia kabisa yenyewe yasijihusishe na habari hiyo. Kwa mfano, mama mjamzito ambaye tunamzungumzia sasa hivi hapa, akienda pale hospitali asitozwe kitu chochote. Ameingia kwenye mfuko, hajaingia kwenye mfuko, iko pale, ni policy ya nchi hii kwamba atakwenda atapata huduma. Nenda katika vituo vya afya vya Tabora, nenda katika zahanati za Tabora, nenda katika hospitali zetu za wilaya, kaulizie hawa wakina mama wanapata hizo huduma bure bure, kwa maana ya kwamba hatumtozi kutoka kwenye mfuko wake tukamwambia toa. Nilikuwa Nzega, nilikwenda Igunga, nilifanya fujo sana kule. Tulimsimamisha mganga mkuu pale, tukaja tukasimamisha crew yote iliyoko katika ile eneo pale. Kulikuwa kuna 500 million shillings zilikuwa zimepelekwa pale. Rais wetu huyu huyu tunamzungumza alikuja akasema kwamba tunataka tu address tatizo la kutokupatikana kwa dawa katika vituo, na akasema ili sasa mtu akienda pale asiandikiwe OS, vituo karibu vyote vikapata milioni 500 500 zikapelekwa katika halmashauri zetu. Nimeondoka hapa, tulikuwa tumenunua vifaa tiba na wakati huo tumenunua dawa, nimekwenda Igunga pale, nimeanza kupitia. Kwa sababu hii habari yote unaozungumza hii inazungumza hapa, ukitaka kuijua nenda kwenye zahanati, nenda kwenye kituo cha afya, nenda kwenye hospitali za wilaya, nenda kamuulize mama mjamzito aliyeko kitandani, hizi dawa umepata? Na ulipopata, je, umepata kwa kupewa kwa maana ya kusaidia maisha yako au umetozwa? Nzega nimekwenda pale, mganga mkuu Nzega si yuko hapa, yule mfupi, kabla hajafanya mabadiliko, anakumbuka. Nimekwenda pale, nimekuta mama mjamzito amekaa pale, nikaenda kitandani pale, nikamuuliza mama, umelipa shilingi ngapi? Akasema shilingi 48,000. Mjamzito. Nikatoka pale, nikatoa amri pale pale, nikasema msipozirudisha hivi, hao watoto walioko kwenye hiyo line wote nawachota jumla. Zikarudishwa saa hiyo, zikarudishwa saa hiyo. Kwa nini? Mkuu wa mkoa ni msimamizi wa shughuli zote za serikali katika eneo linalohusika.
Na mkuu wa wilaya ni msimamizi wa shughuli zote za serikali katika eneo linalohusu. Anamwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukaenda pale tukaanza rudisha hela. Na ndivyo tutakavyokwenda. And this is, niliposikia mkutano huu nilikuwa na mambo mengine yote nikasema nafuta. Naenda kamsoma Ezra mlango wa 10 mstari wa 4, anasema inuka ukaitende kazi hiyo kwa sababu kazi hiyo inakuhusu, na tena mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya uwe na moyo mkuu. Mwisho wa kunukuu. Mwisho wa kunukuu. Mkurugenzi uwe na moyo mkuu, DMO uwe na moyo mkuu, mwenyekiti wa halmashauri uliokuja hapa uwe na moyo mkuu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.